Ndugu yangu Mwakanosye, kuna tatizo gani? Maana mimi bwana nimetulia kule na seti michakato na kutaona nipigia simu. Sielewi kuna tatizo gani?
Ndugu yangu, yani mimi nachanganyikiwa. Yaani si unaona na simu ya mke wangu hapa.
Nini tena kushika simu ya mke wako?
Kuna neno nimeliona humu. Si unajua haya maneno ya kizungu humu nimeona humu.
Ah, kwa hiyo sasa hivi ndugu yangu umeanza kufuatilia hadi mawasiliano ya mke wako. Kwa hiyo hujui kwamba ni tatizo hilo.
Awe rafiki yangu. Sawa, nimekuelewa, ila kwa jinsi nilivyoiona hii namba sio, yani mimi angalia I love you nimeikuta kwenye simu ya mke wangu.
Shemeji, ana matatizo rafiki yako huyu.
Ah.
Wewe nyamaza wewe.
Hebu tulieni kwanza, tulieni.
Hebu naomba unisaidie rafiki yangu, wewe si umesoma soma haya maneno. Wewe.
Aise ndugu yangu, mbona kama umepigwa na kitu kizito kichwani?
Wewe sema nijue, maana huyu alikuwa anakataa hapa.
Ah, shemeji. Ah, jamaangu, kwa hili swala inabidi tu nikutafsirie, maana wanawake hawa mimi ndo Mr.
Tafsiri.
Ukweli.
Tafsiri mimi
Ah, ila ndugu yangu, haya mambo ya ndoa haya una kifua lakini.
ninacho ndugu yangu, ndio maana nimekuita. Naomba unisaidie tu nijue hicho kilichoandikwa humo.
Haina shida, mimi ndo msema ukweli. Hii message mwanangu ni nzito. Inasema hivi: when I saw you, yani nilivyokuona, nikaogopa kukutana na wewe. Na nilivyokutana na wewe nikaogopa kukubusu.
Mke wangu
Bado sijamaliza nini? Si una kifua wewe, we tulia.
ninacho, endelea. Sawa, endelea.
Na nilivyokubusu nikaogopa kukupenda.
We mwanamke.
Na nilivyokupenda kwa sasa hivi naogopa kukupoteza. Huyu si James huyu, huyu si James. Sio James huyu.
We mwanamke hivi, we mwanamke.